Bado tuko hapa katika tuzo za muziki Zanzibar, Zanzibar International Music Awards, na nipo na bidada, ni msanii wa Zenji Flavor, lakini pia anafanya Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Zanzibar, anaitwa Tali, the Queen of Zanzibar, wanakuita hivyo Queen.
Yeah, wameanza kuniita hivyo.
Unahisi ni kwa nini wameanza kukuita Queen?
Maybe na deserve kuniita hivyo. Kwa wanaanza kuniita hivyo.
Tupo kwenye tuzo. Neno lako ni lipi baada ya muda mrefu sana tuzo kuondekana, hazipo, watu wakazipigania zirudi, zimerudi leo kwa mara ya kwanza na zitatolewa hapa tulipo.
Mi neno langu ni kwamba kiwe kitu endelevu, kisiwe mwaka huu then kikaishia katikati, kiwe kitu endelevu leo na leo na kesho na kesho na kesho na kesho kutwa. Yaani kila mwaka ziwe zinafanyika kwa sababu ni heshima kwetu, inatufanya pia niseme nini, ile mashindano yazidi, game ipate kukua kwa sababu tumelala sana. Ni wasanii wachache tu ndio ambao wanafanya kidogo game inakuwa. Kwa kweli waendeleze ili jambo tunalihitaji na tunatamani lisife. Yes.
Unaiona wapi sasa tasnia ya Zanzibar? Naweza nikasema hivyo baada ya tuzo kurudi.
Na taiona mbali kwa kiasi, tukiamua kubadilika inaweza kuwa tunzo zikaja na tukashindwa wenyewe kubadilika na jambo lisiwe. Kwa hiyo naiona kwa kiasi kwa sababu nahisi pia hii italeta chachu ya tufanye kitu kizuri ili mwakani mtu aibuke kidedea na kuwa na tunzo kwenye kategori ambayo atakuwa anawania.
Leo hii upo katika kategori ngapi na unawania tuzo gani na gani?
Niko kwenye kategori tatu, nawania mwanamuziki bora wa kike wa Zenji Flavor, nawania video bora ya Zenji Flavor, pia nawania na mwanamuziki chipukizi bora wa mwaka. Yeah.
Neno lako ni lipi? Tulikuwa tunamalizia kwa mashabiki wote ambao wako hapa na wanaotufuatilia kupitia Mshindo TV.
Mimi ninachokiamini kwamba waeke imani kwangu, waamini. Tuzo tuko tumewania tuzo. Kwenye kuwania kitu kuna vitu viwili, kupata ama kukosa. Lakini kupata sio sababu ya kusema utafanya vitu vizuri, ama kukosa sio sababu ya kusema utashindwa kufanya vitu vizuri pia. Kwa hiyo cha msingi waweke imani kwangu na waamini tu kuna vitu vizuri naweza kuvifanya na wataenjoy kupitia mimi na sanaa yangu.
Mziki wa Zenji Flavor wanasema kwa upande wa kike uko mabegani mwako sasa hivi.
Na naamini kwamba nitawapandisha hadi kichwani.
Unahisi ni sahihi ama ni wameweka sehemu sahihi mziki wa Zenji Flavor kwa upande wa wasanii wa kike?
Hawajakosea. Kama wana imani na mimi ya hivyo, basi naamini hilo jambo lipo sehemu husika.
Unahisi unaweza kubeba vile ambavyo walivifanya kina Baby J na wengine waliopita kwenye tasnia?
Naweza kufanya zaidi ya hapo.
Big time.
Inshallah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo.